Mke wangu, unaonaje mazingira huko?
Mazingira huku ni mazuri, nimeyapenda.
Huko mazingira mazuri bwana, tofauti na kule nyumbani.
Japo naona kijijini sana.
Huku kumepoa kabisa, huku safi kabisa.
Na nitazoea tena nifanyeje?
Lazima uzoee mazingira kwa sababu kule ghasia, kelele, lakini huku
Sasa nitafanyaje?
safi. Na mimi napenda ukiwa wewe ukiwa furahi basi na mimi furaha nitaipata tu.
Ni kweli.
Lakini sasa nitakwambia neno moja.
Niambie. Maneno gani tena hayo mume wangu na wewe?
Leo sitalala na wewe.
Utalala na mimi utaenda kulala wapi mume wangu wakati ndo hapa mimi ndo mke wako, unaenda kulala wapi tena kwingine?
Nitaenda kulala kwa Shakila.
Kwa Shakila? Shakila huyu au Shakila mwingine? Shakila si dada zako? Au Shakila ni mke wako? Niambie.
Kweli, lakini sasa hivi jua limekuchwa. Nitakwambia kesho. Nikiamka nitakuja kukwambia vizuri.
Hapana.
Punguza munkari.
Hapana, sielewi. Yaani hapo sielewi.
Utaelewa tu. Mbona bado mapema utafahamu tu. Wewe niache.
Kwa ndo naondoka, mbona naenda kulala kwa Shakila?
Nimekwambia tutaongea vizuri kesho. Una haraka mke wangu?
Jana Mzee Saleh kaniaga anaenda kwa Shakila. Sasa sijaelewa hapo imekuwaje. Hebu nieleweshe, kwani kaenda kulala kule?
Sikiza nikwambie mdogo wangu. Mimi ni mke mkubwa wa Mzee Saleh. Shakila ni mke wa pili wa Mzee Saleh. Na Chausiku ni mke wa tatu wa Mzee Saleh. Na wewe ni mke wa nne wa Mzee Saleh.
Sasa mbona siku zote hamjaniambia?
Nilishindwa kukuambia kwa sababu mwenyewe alisema tusikwambie. Lakini nimekuibia siri tu na nimekwambia. Na ukae nayo usije ukamwambia mwenyewe.
Ndio maana sikutaka kuja huku. Wazazi wangu ndio walionilazimisha kuja huku. Na wazazi wangu ndio walionilazimisha mimi kuolewa na Mzee Saleh. Na Mzee Saleh ananiambia nikija hapa nakuta nyie ni mawifi zangu.
Alijificha tu kutokana na tamaa zake. Lakini huna jinsi ya kufanya kwa sababu ndio imeshatokea. Vumilia tu.
Naona mmetulia hapo.
Kwema.
Haya, basi mimi natoka.
Haya, safari njema.
Bye.
Habai, hamniwashi, hamnizimi, kama mnaweza pandeni juu mkazibe. Wanadamu walimwengu kama yangu yanakela, mbona mtakelekwa sana na mtakelekwa sana.
Punguza jazba mdogo wangu. Hayo ni ya kawaida na utazoea kama mimi nilivyozoea. Achana naye sikusumbue. Sawa? Wote ule ni ulimbukeni tu. Vumilia mdogo wangu. Wote hawa walikuja hivyo hivyo. Na mwisho wa siku amezoea, ametulia. Na wewe naamini utazoea. Twende tukajitayarishe, twenzetu bondeni tukatafute samaki. Sawa?
Nataka kufahamu Shakila, Chausiku na wewe wote mmetoka kijiji kimoja?
Hapana. Kila mtu ana kijiji chake. Mimi ni wa hapa Mlingotini, Shakila ni mwenyeji wa Buma. Na Chausiku yeye anaishi ni mwenyeji wa Kilomo.
Yaani na sababu kabisa ya kuoa wanawake wote ni.
Unajua dini yetu inaruhusu kuoa wake wanne. Ila sababu yake kubwa ni kwamba ameishi na mimi tangu niko binti mpaka sasa hivi. Sijabahatika kupata mtoto. Hata mimba ile ya kuitoa sijawahi. Na nikampelekea yeye kwenda kumuoa Bi Shakila. Na isitoshe waliishi na Bi Shakila, hakubahatika kupata mtoto. Akaishi naye kwa muda mrefu tu, hakupata mtoto. Akaenda kumuoa Bi Chosi. Aliishi naye pia kwa muda mrefu, hajapata mtoto. Ndipo akaamua kuja kuoa wewe.
Sasa mbona tatizo sitakuwa la kwake?
Yaani hataki kabisa kushauriwa kwenda hospitali. Na anaamini mimi ndo mwenye matatizo. Lakini kwa kuwa umekuja ni binti mzuri, naamini utapata tu ujauzito na utapata.
Mimi kwa kweli hapana. Nishauri tu muende hospitali. Sababu mimi sina mpango wa kukaa, sina hata mpango wa kuishi. Au
Inabidi tu kubaliane na hali kwa sababu ishatokea.
hapana. Siwezi kuzalia wala siwezi
Sasa boti lile sasa tufanye haraka tu tukawahi samaki. Unajua samaki wenyewe wana tabu na watu wako wengi sana.
Ili bao mzee Swalehe, madam nimetakata ili unang'oka.
Mimi leo unifunge.
Ili
Unifunge kabisa hii.
Mzee Salehe, naona hili bao kweli leo umekaliwa hili. Utoki. Hapa utoki.
hapa hawezi kutoka.
Hili. Wewe hujui bao.
Naona umekaliwa kweli kweli.
Umeona bao hili? Haya. Wewe unacheza wapi? Mimi nimepewa mke hili.
Ah, mzee Salehe, mke gani?
Nakwambia yule mke wa tatu yule unamuona bi mdogo.
Bwana.
Nimepata kwa ajili ya bao.
Wewe mke bi watatu umemwoa kwa shauri ya bao?
Oh, basi nakwambia.
Asikaenda kakuta watu hawajui.
Ha, na hapo muondoka tu.
Unajua ukikuta madunduka, ukikuta nakwambia ukikuta madunduka, afu ukikuta kolomo utasema hii ndo nazi, kumbe yote midunduka.
Bwana, hebu tuoneshe sasa. Sasa tufanye hivi. Bwana, ukimfunga akupe mke au watano.
Unasemaje? Haya, angalia. Kwanza hili hamna. Haya, unacheza wapi hapa?
Bwana, wewe shabiki wa nani hapa?
Eh?
Michezo ipo mingi.
Ah, mimi naangalia mchezo mzuri atakayeshinda.
Usiwatishe wachezaji.
Umeona?
Nimeona mzee Salehe kakaliwa.
Umenamua hiyo hamna hiyo. Ngoja kwanza wewe usiwatoe wenzio akili. Mimi hili bao najua. Na mimi wake wale nimemiliki kwa nguvu zangu. Nyie nashangaa wa vijana lakini wake mmoja mmoja kama mama zenu. Maana mama yake mtu anakuwa mmoja. Lakini mke tumeambiwa tuwe kwanza, tumeambiwa kwanza wawili. Mungu hapo wawili, alafu watatu, alafu wane. Mimi nimetimiza wane.
Hivi.
Mzee Salehe, sikiliza bwana. Mimi kweli sawa, dini inaruhusu wake wanne.
Ndio.
Lakini katika wake wanne inatakiwa utende haki kwa jinsi ninavyoelewa mimi, lakini ingawa sijafika kwenye wake wanne.
Ndio.
Umeelewa? Lakini inatakiwa utende haki. Je, unatenda haki?
Sikiza mzee Swalehe nikwambie kitu. Kuoa wake wanne sio solution. Solution ilipo kwenye kuwahudumia. Lakini mimi nakuona kutwa tupo hapa. Hizo huduma unazipata wapi mzee Swalehe ndugu yangu wewe?
Huduma zinapatikana hapa. Wewe mahitaji
Mwenzetu.
Aswa.
haya si ndio haya mahitaji yanapatikana hapa hapa baoni.
Haswa. Ah.
Nyie mnaona huduma hazipatikani hapa.
Na
Mie nawatembelea wale kila mtu siku mbili mbili. Huduma gani kama mnazitaka nyie?
Huduma nilizozimaanisha mie, huduma za kimahitaji, wanapata mchele, na huo ugali unapatikana kwa wakati.
Yes. Ndio.
Ugali unapatikana kwa wakati. Mie ndio mzee Salehe. Maduka haya hapa yote yangu kwanza.
Waangalie mzee, vijana sio kwa kusaidia.
Bwana Mzee Salehe, sawa sawa. Bwana Mzee Salehe, usije ukashangaa kuna sehemu vijana tunaonekana kwa vishoka bwana.
Tatizo mama, yani sio hilo tu kwamba mimi hapa sawa ni mke wa nne, lakini hawezi hata kutuhudumia, hawezi hata kutuhudumia, tunapata tu shida. Kwa kweli mama, kusema kuvumilia hapana. Hata kama ungekuwa ungejisikiaje au ingekuwaje mtu unapata shida kama hivyo? Mama, kuvumilia hapana. Mimi siwezi kuvumilia kwa kweli. Siwezi. Sasa nifanyeje? Mama, mimi kuvumilia hapana. Siwezi kuvumilia. Siwezi. Tatizo ni kutuhudumia, hawezi kutuhudumia. Ndio.
Leo nimewaita hapa na kutambulisheni kama huyu ni mke mwenzenu. Sawa eh? Sio kama kaja leo, ila leo ndio nakutambulisheni. Tena mumpende kama mlivyokuwa mnapendana hapa. Sio hivyo bi mkubwa? Sawa eh?
Mimi naomba tu kusema ukweli. Kwenye hii familia siwezi kukaa. Ninachotaka nataka talaka yangu niende nyumbani kwetu.
Unasemaje?
Bora tu umpe hiyo talaka yake aondoke. Mtu kama hakutaki achana naye mume wetu. Sasa mtu ashakwambia umpe talaka yako, unachongojea nini? Mpe aondoke.
We, unakuja we.
Umeona?
Umeona alivyokudharau?
Onyesha dharau.
Umeona alivyokudharau? Eti anakusukumiza kabisa mbele yetu sisi. Muache aondoke zake bwana.
Kakuoneni nyie tu hapa yule. Nyinyi yote wake zangu. Msiniingilie katika maamuzi yangu. Nimemuoa juzi tu hapa kwao na mapesa chungu mzima.
Mume wetu anakusukuma kabisa, sisi tunaona.
Wewe hapo adabu aliyokuonyesha wewe unaiona salama?
Hata kakuoneni nyie tu yule.
Lakini mume wetu huyu hana maana yoyote. Sisi hapa kama mimi Shakila na Dacha usiku, kuna nini ambacho unachokikosa?
Hivi kweli katika sisi watu watatu hapa kweli kuna jambo unalikosa?
Hapana. Juzi tu nimetoa mapesa chungu mzima yule kwao.
Mume wetu, pesa sio tatizo. Sisi tutachanga shoga yangu.
Kwani shilingi ngapi tukulipe?
Tutachanga, tutamlipa na tutampelekea.
Tutachanga, tutakupa.
Au sio? Shika. Anachoking'ang'ania na atatoka, atatoka.
Cheke mimi. Huyu lazima aondoke.
Alikuja kwa vishindo na ataondoka kwa vishindo.
Anajitia yeye ndo yeye ndani ya hii nyumba, hatunywi hatuli.